Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kumsamehe aliyekuwa kamishna mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini Tobias Andengenye kutokana na kuomba msamaha, ambapo ameahidi kumpangia nafasi nyingine badala ya kumrudisha katika nafasi ya ukamishna wa jeshi hilo. Ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa ofisi za makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini yaliyopo jijini Dodoma, ambapo amelipongeza jeshi hilo na kamanda wake kutokana na jitihada wanazozidi kuzionyesha katika uokoaji pamoja na kutimiza wajibu wao kama jeshi la uokoaji.
Unapomwona mtu anaonyesha dalili za kulipenti, msamaha ni lazima utoke. Hata aliyekuwa kamishina wenu simrudishi faya, lakini nitamtafutia kazi. Ameshaniomba msamaha mara nyingi. Niwaombe sana ndugu zangu wa jeshi hili la zimamoto, yaliyopita si ndwele, tuyasahau na tusiyarudie.
Aidha, Tobias Andengenye aliteuliwa na Rais Magufuli Aprili 25 kuwa kamishna mkuu wa jeshi hilo mwaka 2016, ambaye alichukua nafasi iliyoachwa wazi na Mhandisi Pius Makuru Nyambacha ambaye alistaafu. Rais Magufuli amesema anayetenda kosa na kujirudi kwa kuomba msamaha hana budi kusamehewa na kumpatia nafasi, kwani hakuna haja ya kukumbuka yaliyopita na badala yake kuendelea kuchapa kazi ili kulijenga taifa kwa pamoja.
Watu wa fire, sasa tuanze kuganga mapya, tukachape kazi. Na mimi mtumishi wenu ninawapenda mno kuliko mnavyofikiria. Ninawathamini, ninawapenda, na hili nasema kwa dhati, ninawapenda sana.
Mbali na mambo mengine, Rais Magufuli amesema kutokana na jitihada za utendaji kazi wanaoonyesha makamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ametoa msamaha kwa baadhi ya maafisa wa jeshi hilo, huku akisema makamanda wanapitia changamoto nyingi katika kazi yao, ambapo amewaahidi kuwa serikali ya awamu ya tano itaendelea kuwathamini kwani inatambua mchango wao kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Na ninafahamu palikuwa na mapendekezo ya makamishna kama wane hivi kuwateremsha cheo, wengine hata kuwafukuza. Nataka niseme, nimeangalia kwanza mnavyopendeza, nikawaangalia mlivyo na huruma na upendo mkubwa wa kuchapa kazi, na nyuso zenu zinanionyesha kwamba mmetubu. Nimewasamehe leo. Kwa hiyo Simwanza, wewe ulikuwa unaondoka, nimekusamehe. Na wengine sitaki kutaja majina hapa, lakini nafanya haya kwa unyenyekevu mkubwa na kwa kumwogopa.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa taarifa.